Naam, mambo ni vipi mtazamaji wa Umela Media ukiwa Tanzania lakini pia nje ya mipaka ya Tanzania, ni shukrani za dhati sana zikufikie kwa kuendelea kutufuatilia kila siku na kufuatilia taarifa zetu, jambo ambalo linakuwa linatufariji sana sana sana. Sasa katika maisha ya binadamu unaambiwa mtu hato kukumbuka kwa mambo ambayo unamfanyia kila siku, lakini mtu atakukumbuka kwa namna ambavyo unamfanya ajisikie. Hilo ni neno la kifalsafa. Yaani mtu hawezi kukukumbuka kwa mambo ambayo unakuwa unamfanyia, ila atakukumbuka kwa namna ambavyo unamfanya ajisikie, na katika kujisikia anaweza akajisikia vizuri au anaweza akajisikia vibaya vile vile. Kwa hiyo atakukumbuka kwa hiyo side. Hii imetokea kwa mchezaji wa soka mkongwe ambaye kwa hivi sasa amestaafu kusakata kabumbu la ushindani nchini Tanzania na kimataifa pia, Amri Kiyemba, ambaye amewahi kucheza katika klabu kubwa nchini Tanzania ikiwemo Simba, Yanga na klabu nyingine nyingine za ligi kuu kwa kipindi hicho wakati akiwa anacheza. Kwa hivi sasa Amri Kiyemba ni mchambuzi wa soka ambaye anapatikana pale Clouds Media. Watu ambao wanafuatilia radio naamini watakuwa wanamsikia kwenye Sports Extra, lakini pia wanafuatilia upande wa televisheni vile vile. Sasa Amri Kiyemba bwana, historia ambayo aliiweka au namna ambavyo alijifanya watu wajisikie kwa kipindi hicho ni jambo ambalo linaonekana kwamba jina lake limekaa kwenye mioyo ya watu tofauti tofauti ambao walikuwa wanamfuatilia kwa kipindi hicho. Kwenye ukurasa wake wa Instagram, Amri Kiyemba ameweka picha ya gari ambalo mdau mmoja kutoka jijini Mwanza amemtumia akiwa ameliandika Amri Kiyemba, yani heshima amempatia Amri Kiyemba, jambo ambalo sio dogo, yani kwamba mtu kanunua gari yake alafu nyuma anaweka japo tumevizoea sana kwa wachezaji wakubwa wa soka, lakini pia wasanii, yani mtu ambaye amefanya mambo makubwa katika jamii, ndio unakuta mara nyingi jina lake limewekwa katika aidha mabango au maduka ya watu au maeneo ya chakula, unaona bana. Kwa hiyo vivyo hivyo kwa Amri Kiyemba imetokea. Mara baada ya hilo, Kiyemba mwenyewe amemshukuru sana Mwenyezi Mungu na kusema kwamba yani binafsi alivyotumiwa sana hii picha imemfanya afurahi sana na amefarijika sana. Akaandika kwenye ukurasa wake wa Instagram akisema kwamba asante mdau kwa bango hilo, nimetumiwa bango limekutwa maeneo ya Kirumba Mwanza. Ni faraja kuona mtu anaandika kitu chake cha thamani jina lako, ndio maana ninauheshimu sana mchezo wa soka, na nikiona baadhi ya watu wanaunajisi naumia kwa imani yangu dhaifu na baki kuchukia. Hashtag stress free, believe in yourself, mtaji wa kweli ni afya, zingine mbwembwe. Amri Kiyemba, hashtag zake hizo ameziweka, unaona. Kwa hiyo ni jambo zuri sana ambalo linakuwa limetokea. Miongoni mwa watu ambao wamefurahishwa na au wamekomenti kwenye andiko la Amri Kiyemba ni pamoja na mchambuzi mwenzake Farhan Kiham. Kwenye ukurasa wake wa Instagram anatumia jr_Farhan jr, ameandika legend. Lakini pia mchambuzi mwenzake anaitwa Mkazi Tuesday, akaandika kwamba nikajua parking kwako. Lakini pia mchezaji nguli wa soka nchini Tanzania Mrisho Khalfan Ngassa, ambaye kwenye ukurasa wa Instagram anatumia Mrisho_Halfan_Ngassa, anasema enjoy soccer. Wewe ni kitu gani ambacho ushawahi kufanya na unadhani kitabaki kwenye historia ya maisha ya wenzako na watabaki kukukumbuka na kuandika kwenye mabango? Kitu gani? Hebu nijuze hapo kwenye comments. Au ndo zile wewe basi ulivyobaki tu kuandika kwamba kwenye madawati shuleni enzi hizo unasoma au kwenye kuta mtu kaandika tu kwamba akumbukwe Umela Media ikaishia hapo. Hebu nijuze kwenye comments, alafu mambo yatakuwa fresh zaidi.